Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhid waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Nakukaribisha tena ndugu yangu mfuatiliaji katika vipindi vyetu Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo ni kile kisa kilichopokewa kuwahusu wanazuoni wawili wakubwa ambao ni Al-Hasan al-Basri na mwanachuoni maarufu Muhammad ibn Sirin. Hawa wawili walikuwa katika zama moja. Al-Hasan al-Basri na Muhammad ibn Sirin walikuwa katika zama moja, na kila mmoja kwa ilmu na kwa utukufu ni ghaniyun ani ta'rif, hana haja ya kuelezewa, itoshe kwamba wao ni wanazuoni wakubwa. Lakini pamoja na wanachuoni wao, kati yao wao wawili kulikuwa na shay'un min aljafa, ni kama damu zao zilikuwa hazikutukuana, au kwa lugha nyingine tuweza sema hawakuwa na ukaribu, au kwa lugha nyingine tuweza sema kila mmoja alikuwa hana mazoea kiasi kikubwa na mwenzake. Walikuwa ni kama kidogo wametengana namna hii bila ya ugomvi wa haja. Kwa hiyo walikuwa wako mbalimbali. Na ilikuwa Al-Hasan al-Basri anapokuwa katika yeye na watu wake wanafunzi, kukatajwa kuhusu mwenzake Muhammad ibn Sirin, Al-Hasan al-Basri huambia wale wanaotaja, msitutajie washonaji nguo, msitutajie washonaji nguo, kwa sababu ilikuwa aghlab ya watu wa Ibn Sirin ya'maluna fi hiyakati thiyab, walikuwa wakishona nguo. Kwa hiyo wanapotajwa wale watu wa upande wa pili waambia, msitutajie washonaji nguo bana, dauna, tuacheni, msitutajie. Safari moja Al-Hasan al-Basri akalala akaota kwamba yeye hana nguo, kisha yuko kwenye jaa kubwa, na baada ya hapo ameshika udi. Udi ni katika sampuli ya magitaa yale, ameshika udi yuwapiga. Hii ndoto alipoamka ikamshughulisha, na akawa yuwasikia hamu ya kutaka kujua ndoto imemaanisha nini. Na Muhammad ibn Sirin ambaye hawaelewani wao wawili, ndio hodari wa kufasiri ndoto zama hizo, maarufu kwa kufasiri ndoto. Al-Hasan al-Basri hakuweza kwenda yeye mwenyewe, akamuita mmoja katika watu wake, akamweleza ile ndoto, kisha akamwambia nenda kwa Muhammad ibn Sirin ukaielezee kwamba wewe ndo ulioiota. Yule akaenda, akifika akamwelezea, bana, mimi nimeota kana kwamba sina nguo, niko kwenye jaa namna hini, halafu napiga ud. Al-Imamu Muhammad ibn Sirin akamwangalia, akamwambia rudi kwa mwenye ndoto, kamwambie usiwaulize wenye kushughulika na kushona nguo, rudi. Yule bwana akaendelea kusisitiza, yangu ni yangu, akaambiwa rudi, rudi, rudi. Bwana akarudi. Al-Hasan al-Basri alipojua kwamba jibu sijalipata, alitoka yeye mwenyewe guu mosi guu pili mpaka kwa Muhammad ibn Sirin. Akifika pale Muhammad ibn Sirin akimwona Al-Hasan al-Basri akamuinukia, wakakumbatiana, fataataba, wakaanza kulaumiana, mbona bana, mbona bana, wakaanza kuulizana ulizana na kuhojiana hojiana, wakaketi chini. Walipoketi chini, akaanza kumuuliza mwenzake yule Hasan al-Basri, nielezee kuhusu ile ndoto, imeushughulisha moyo wangu. Yule akamwambia, basi wala usijali, isikushughulishe moyo wako, ile ndoto tafsiri yake ni mzuri, kwamba wewe umejiona huna nguo, maana yake wewe huna dunia, katika moyo wako dunia haiko kabisa, lasta min tulabiha, wewe si katika wenye kutafuta dunia. Na kwamba umejiona uko katikati ya jaa, Amwambia fadunya taraha ala haqiqatiha, wewe dunia waiona kama ilivyo, ona dunia ni jaa tu hini, kwa hiyo huna habari nayo. Akamwambia na kwamba umeshika udi wapija, hiyo ni alhikma tuhadithu biha nnas, ni hikma ambayo utakuwa ukiwaelezea watu na ilmu na majauhar ulionayo. Hasan al-Basri akasikia raha kwa hii tafsiri, kisha akamuuliza kaifa arafta annani sahibu ruya, unjuaje wewe kwamba ndoto yangu mpaka ukamregesha yule nilomtuma? Ibn Sirin akamwambia liannani la a'rifu aslaha minka, kwa sababu mimi simjui mtu mcha Mungu aliyetengea kukuliko wewe. Nikamwangalia yule anayeuliza, nikaipima ndoto, nikajua ndoto hii yaweza kuotwa na wewe tu peke yake. Ndio maana nikamwambia rudi, na nikiwa na uhakika kwamba ndoto ni yako. Hichi ndio kisa chetu cha leo ambacho chatupeleka kwenye mazingatio yake. Ni nini tunachofaa tuzingatie kwenye kisa hichi? Twafaa tuzingatie, ndugu yangu, kwamba watu hakukosekaniwi mikwaruzano kati yao, au damu tu kutochukuana, au kwamba wewe hukuvutiwa na yeye, au hata kuteta pia. Haya ni mambo ambayo maadam tuko duniani yatatokea. Lakini pamoja na hayo, hautakiwi kusahau fadhila za mwenzako. Angalia Al-Hasan al-Basri hakutuma mtu kwenda kwa Muhammad ibn Sirin ila kwa sababu yuwajua hata kama mimi na yeye hatuelewani, lakini kwa upande huu yule mwenzangu anishinda, kwa hiyo lazima nikaulize. Na Muhammad ibn Sirin hakumregesha yule kijana ila kwa sababu yuwajua ndoto hii hakuna mwema kumliko huyu. Kwa hiyo huyu yamkubali mwenzake kwa ilmu, huyu yamkubali mwenzake kwa uwema, ingawaja kati yetu kuna nau'un min aljafa. Na hichi ndicho ambacho kwetu kimeondoka. Sisi ndugu zangu, mtu anapomchukia mtu basi hata mema yake huyapinga. Mtu anapomchukia mwenzake hata ihsani huzipinga, wema huukataa. Yule hajafanya lolote bwana, ni mrongo tu yule, hajafanya kitu, hawezi kufanya, na yuwajua fika kwamba hichi kitu huyu amefanya. Si kuanzia mashekhe. Shekhe huyu ni dhehebu hili, ajua kwamba mwenzangu upande huu amenishinda, lakini hawezi kulikubali hilo. Si kwa upande wa watu wa kawaida, ajua kwamba mwenzangu jambo hili alifanya vizuri, lakini hawezi kukubali. Na hii siyo wenyewe waziita adabul kibar, adabu za watu wakubwa. Adabu za watu wakubwa ni kwamba wao huwa hata kama kati yao kuna kitu, lakini kila mmoja hujua wema wa mwenzake na humkubali na hulithibitisha hilo. Na sisi tuomba Mwenyezi Mungu atupatie adabu za watu wakubwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.